Wa tatu kuhusu kazi ya za Mirirani. Vifungashio vya plastiki mwisho leo ni kutokana na matumizi ya vifungashio vya plastiki kufikia tamati leo. Baraza la Taifa la Hifadhi za Mazingira NEMC imewataka wananchi kutekeleza agizo hilo. Habari kwa kina ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini amteua Mo Dewji jopo la washauri wa masuala ya uchumi. Habari kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Bosi mpya TCRA apigilia msumari sakata la vifungashio. Vigogo wengine TPA, TASAC, TRA waahidi mabadiliko makubwa. Habari kwa kina ni katika ukurasa wa 5. Rais Dr. Mwinyi aongoza dua kumwombea hayati Karume, na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, wote wawili wakiweka mashada ya maua kwenye kaburi la rais wa kwanza na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, hitma iliyofanyika Zanzibar jana. Hizo ndio habari kubwa zilizoongoza katika gazeti la Uhuru.
Jamvi la Habari, dakika 79, hotuba ya Rais Samia, pongezi kila kona. Hivyo ndivyo ambavyo wanaandika. Wachumi wasifu mwelekeo wake wa kutaka kukuza biashara na uwekezaji. Wanahabari nao wampa heko kwa kufungua vyombo vilivyofungiwa. Kwa undani ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimpa mkono Mama Fatma Karume ni hapo jana pale Zanzibar. Majaliwa washukuru wa Tanzania mshikamano kipindi cha maombolezo katika ukurasa wa 4. SADC kukutana kujadili kuhusu Msumbiji. Ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Diwani Mbagala fariki guest akiwa na mwanamke. Kwa undani pia ni katika gazeti la Jamvi la Habari, na hivyo ndivyo ambavyo nakamilisha kwa upande wa gazeti hili.
Asante sana. Ni habari ya simanzi hiyo. Diwani huyo Mbagala kufia gesti Mbagala ni wale wageni wa kutoka Dar es Salaam kwenda Dar es Salaam.